Bana, hii ndio kauli ya kwanza ambayo imetolewa na Rommy 3D ambaye alikuwa ni mume wa Shilole baada ya taarifa nyingi kuendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba wawili hawa wameachana, hawapo tena kwenye mahusiano kama jinsi ambavyo ilikuwa awali, yani ile kupika na kupakua tena haitokuwepo. Nini ambacho kimetokea kwa siku hii hapa leo? Baada ya wengi kuendelea kusubiri kwa hamu pengine jibu kutokea upande mmoja ama upande mwingine kwa ajili ya kuweza kubalance story, hatimaye Rommy 3D ameweza kutupatia majibu kamili juu ya kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na penzi la Rommy 3D pamoja na Shishi Baby, Shilole, Shishi Trump. Nini kinaendelea? Naomba nikufahamishe kwamba kwenye official Instagram account ya Rommy 3D ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: habari ndugu zangu, kama ambavyo mmeona kwenye mitandao, na hiyo ndiyo hali halisi. Bas, mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuena Mohamed Shilole naona tumefikia mwisho, na si vibaya nikakubali matokeo na kumwachia kijana mwenzangu aendeleze gurudumu. Ili maisha yaendelee, ili maisha yaendelee. Umeona bana. Kuishia hapo, Rommy 3D aliendelea kwa kuandika ya kwamba nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa vile tulivyoishi siku zote za maisha yetu. Umeona bana. Akamalizia kwa kuandika ya kwamba wabillahi taufiki. Huyu ni Rommy 3D na taarifa hii ameithibitisha kupitia akaunti yake ya Instagram rasmi. Picha ambayo ameiweka ambayo imeambatana na hii caption ni picha hii ambayo unaiona hapa kupitia Wananchi TV. Mimi naitwa Manoni, ripota wako wa matukio yote ya entertainment ambaye niko makini kila wasaa kwa ajili ya kuweza kukuwasilishia taarifa mbalimbali, ripoti mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea kwenye kodi ya +255 na nje ya +255. Bana, penzi la Rommy 3D pamoja na Shilole Shishi Trump ndio limefikia mwisho kihivyo, lakini chanzo cha ugomvi haijafahamika, tofauti na kwa wale wengine ambao waliowahi kupita kwenye mahusiano pamoja na Shilole na vitu kama hivyo, mtu kama Nuhu, mtu kama Uchebe ambaye pia na yeye kisa chake kilifahamika baadaye, jambo ambalo lilipelekea Shilole kuachana naye na kuendelea na maisha yake, kila mmoja kuendelea na maisha yake ikiwa ni pamoja na kipigo na vitu kama hivyo. Lakini kwa Rommy 3D chanzo ni nini cha hawa wawili kuachana? Tujipe muda, ni swala la muda ambalo litaamua kujua ukweli nini ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya Rommy 3D pamoja na Shishi Baby, Shilole, Shishi Trump. Ladies and gentlemen, hii ni Wananchi TV. Hakikisha una subscribe, hakikisha pia unaendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X ni @WananchiTV. Mimi naitwa Manoni MJ wa pili. Bye bye.